Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumbe ile kauli ya jana ya Juma Lokole kusema kwamba ugomvi wa Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu hauwezi ukaisha.
Yep.
Kumbe alikuwa anajua kabisa kwamba mimi sitakuwepo mchezesha ligi.
Kwa maana yake yeye anaombea ligi endelee, ugomvi uendelee.
Sio uendelee, ndio maana alikuwa na uwezo, ndio maana alikuwa anajiamini kusema kwamba huu ugomvi hauwezi ukaisha kwa sababu anajua yeye mimi ndo refa.
Kwa sababu anajua. Okay. Kwenye ugomvi. Kwa maana yake huenda pia anaweza kawa anachonganishaga, anaweka maneno kwa Zari, afu tena analeta kwa Wema ili mpaka moto wawashiane.
Si ndio? Si ndio? Ndio maana akasema, ndio maana alipata nguvu ya kusema huu ugomvi hauwezi ukaisha.
Hauwezi kaisha.
Na ndio maana hata yeye anapoona unaelekea kupoa anafufua tena.
Anatafuta kingine tena sababu ya ndio maana jana kwenye kumuongezea maneno kwamba Wema akasema hivi, watu wanaweza wakaamini kwamba huenda Wema akafuta baadhi ya maneno kaedit na ni post yake. Kumbe hamna.
Kumbe hamna, ni maneno ya Juma Lokole
Juma Lokole ndio kaamua kwamba hivi eti ngozi inanuka, Zari mara Zari mkono wake umelegea kama uje si chapati za kumimina.
kama chapati za kumimina.
Kwa hiyo yani Juma Lokole anafanya juu chini ili kuwapiganisha. Umeona? Kwa maana yake ugomvi hautaisha. Yeye Juma Lokole anakuambia hivyo, na kweli of course ukiangalia unaweza usiishe.
Ugomvi hauwezi ukaisha kwa sababu Juma Lokole yanapotaka maneno kuisha yeye anakumbushia tena.
Unaweza kaisha kirahisi. Yep.
By the way ni kwamba ameposti hapa picha kwa haraka haraka hapa, unaweza ukasema Zari ni yupi, Wema ni yupi? Kwa kweli ni swali ambalo usipokuwa makini unaweza usijue.
Sielewe.
Kwa sababu hiyo ni art, sanaa, mtu kachora.
Okay. Mtu kachola. Mimi nimeona Wema ni anayesukwa.
Sasa hapa bwana ameposti picha na ukiangalia kwa makini hapo unaangalia tu alama ya mdomo.
Okay.
Ukiangalia kwa mdomo kwa haraka haraka Wema hapo unajua kabisa ni huyu anayesukwa na Zari the Boss Lady ni huyu anayemsuka.
Kwamba wamekutana siku moja wanasukana.
Wamekutana siku moja, Juma Lokole akaposti hiyo picha alafu nakuja kusema kwamba mnaonaje baada ya hii Idi tuwatafute hawa watu, tutafute promoter ili hawa watu wapigane.
Kwa maana yake wawakutanishe. Alafu watafute promoter andae na eneo kwamba itakuwa sehemu fulani, kiingilio kwa shilingi 5,000. Zari the Boss Lady wanakabana na Wema Sepetu.
Hivi sasa watapiga hela?
Karibu. Sana sana. Yaani kwanza watajaza kuliko hata uwanja, kuliko hata Simba na Yanga wanavyojaga. Ndio kwanza itakuwa waombe hata uwanja, hata uwanja ule wa Mkapa au wa Uhuru ule uwanja, ili kuweza kukabana vizuri ili watu wajae. Yaani kwamba ni pambano kubwa zaidi. Itakuwa ni hatari. Wote hao walikuwa ni wapenzi wa Diamond Platnumz, tukutane nao ndani ya uwanja Uhuru.
Na Diamond atakuwepo.
Ni Wema ya bila kukosa Juma Lokole kama itakuwa ni hatari sana. Itakuwa ni hatari sana.
Na kwa nafasi ya upendeleo Diamond ndo ataongoza ligi.
Hatari sana. Mwamuzi Baba Levo. Itakuwa ni hatari sana.
Bwana, baada ya Juma Lokole bwana kuposti hii na hiyo picha alafu na kusema kwamba mnaonaje jamani baada ya Idi tukatafute promote ili hawa watu wapigane. Huyo anaitwa Bing Jasin anasema Zari ni mtu mzuri sana, kwamba Zari ni mzuri hadi kwenye katuni lake ni zuri tu. Jamani, hii hata kama ni ushabiki sio hivi kwamba Zari ni mzuri hadi kwenye katuni lake.
Watu wanasifia kwenye katuni, yani yeye ni mzuri tu. Hatari sana.
Huyu hapa anaitwa Nawel Zama. Anasema kwamba in real life, katika maisha ya kawaida bila filter anafanana hivyo. Wamekosea mikono, wangeongeza minyama kidogo.
Kwa nani? Kwa Zari.
Kwamba in real life bila filter Zari the Boss Lady anafanana hivyo.
Anafanana hivyo.
So kwenye mikono amekosea kidogo, angeongeza. Na kweli mikono amefanya membamba.
Angeongeza kidogo. Okay.
Anasema kwamba Zari is still pretty
Hata kama kwenye mdoli.
hata kama kwenye mdoli.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu anaitwa Glory anasema sasa mbona Zari anazeeka na utamu wake jamani. Huyu hapa anaitwa Official Abigail anasema Wema hana kwamba Wema hana muda, huyo mzee anatafuta pakufia. Anasema kwanza ajiamini. Anaona jamaa anarudisha majeshi nini, kwamba anaona jamaa anarudisha majeshi nini, maana kawa mkali kweli kweli.
Nani yote tena? Zari sajiamini.
Zari hajiamini, anaona jamaa anarudisha majeshi nini, maana kawa mkali kweli kweli.
Okay.
Kwa labda anahisi Diamond anarudisha majeshi nini kwa Wema.
Majeshi kwa Wema. Okay.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa anaitwa Husna anasema Wema ataishi milele.
Fatuma anasema umeona eh? Kandeduli huyo anatembea Kandeduli amekuja na kusema kwamba huoni wote ni wazee, kwani huna mtoto, kwani kuna mtoto kijana hapo au wote ni vigagura?
Sana.
Huyu hapa anaitwa Kreira anasema Wema ndo mzee. Gloria anasema umekula kwamba ila umekula ukazeeka unakaa bibi ya huyu, kwamba unakaa bibi ya huyu anaita mzee. Jamani, jiangalie kabla ya kuangalia wengine kwanza. Ana maana gani huyu?
Sielewa.
Anasema ila umekula ukazeeka unakaa bibi ya huyu unaita mzee. Jamani, jiangalie wewe kabla hujaangalia wengine.
Unakaa bibi wewe unaita mzee, yani hapo ndo pa moto.
Fatuma anasema walai, nimeenda kuona picha zako nikacheka. Anasema walai huwezi pata hata kazi ya kuosha vyombo kwa Zari the Boss Lady, wewe official hubby girl. Aliyesema kwamba Wema ataishi milele.
Kwamba amebidi aenda akachungulia picha zake akasema wewe uweze kupata hata kazi.
Charity Karinyo anasema kwamba umeona yani yeye ndo kawa bibi kizee mno akati bado ni mdogo sana. Huyu hapa anaitwa Wadakasi anasema hiyo vizuri kwamba sio vizuri kupigana na watu wazima jamani. Sisi timu Wema hatutaki kupigana na watu.
Wema Sepetu. Unaweza kumpiga akafa afu kawa na kesi umeua. Kwa maana yake sio poa kabisa.
Sio poa.
Yeah.
Huyu hapa anaitwa Zairisa anasema ndugu yetu atapigwa, dada kashiba kila idara yule.
Zari the Boss Lady. Kwa Wema akijichanganya atanyoshwa.
Ndugu yetu atapigwa.
Kwa inabidi akae mbali na Zari the Boss Lady, asije akapigwa bure.
Huyu hapa anaitwa Miss Loli anasema Wema atavunjwa na ule mwili, shauli yake.
Akiendekeza, akijichanganya.
Huyu hapa anaitwa Katibu wa Zari anasema unataka tumvunje huyo skeletoni wako ili tupate mada kesi, sio?
Jamani. Wema kwani unahisi kama wewe ni kanyonge kanyonge unaweza kapiga eh? Kumbe unakuta ni kanyama kwa mkono mpaka ukachanganyikiwa.
Huyu hapa anaitwa Wema Aisha anasema it's not good to fight with a skeleton. Nilikuwa nafikiria shabiki wa Wema, anaitwa Wema Aisha.
Jina tu labda.
Huyu hapa anaitwa Sentesi Original anasema ustulie balozi wetu wa njaa, kisa huyo balozi wako balozi wa mabibi.
Yaani maana yake kawapondia wote sasa.
Wote.
Usitulie balozi wa njaa, balozi Jamani.
Balozi wetu wa kisa huyo balozi wako wa mabibi.
Haya huyo hana timu.
Huyu hapa anaitwa Salistina anasema hilo nalo neno aisee kabisa, maana wamezidi hawa, atakayeshinda ndo mzuri. Mwingine anaitwa Chaluboy anasema itapendeza sana, lakini kiingilio kiwe cha chini tukajaze uwanja bwana.
Hata shilingi 2000 mbili wanajaa na kubaki.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.